Hello guys. Kwenye vitu vingi sana ambavyo tunakabiliana navyo kwenye maisha, kuna kitu kimoja kikubwa ambacho watu wengi tunashindwa kukielewa. Watu wengi tukiwa tuna matatizo, tunapenda sana kusaidiwa. Lakini utofauti unaokuja kwamba ile hali ya kukubaliana na lile tatizo. Kwa mfano, nachukulia mfano watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Kwa jina la mtaani tunaita mateja. Sasa kitu ambacho tunashindwa kuelewa ni kwamba mtu wowote ambaye ameathirika na madawa ya kulevya mara nyingi wanakuwa na hali ya kutokukubaliana na matokeo. Kabla sijaingia huko, inabidi nianze mwanzoni. Mbona natoa mfano, tutakuja kwenye mada yenyewe husika. Mtu akiwa anaanza kutumia madawa ya kulevya huwa anajisikia, yani anajisikia raha kweli kweli. Na akiwa anaanza, wenyewe wanavyosema ambao wameathirika na wengine, huwa wanasema mimi siwezi kuathirika kama yule. Yaani kwamba mimi ni taita, mimi ni mtaalamu na control na mwili wangu, siwezi kuathirika kama yule. Kinachotokea ni nini sasa? Kinachotokea baada ya kutumia, kwa sababu ukishatumia madawa ya kulevya, ukishasema kulevya, yani inamaanisha mwili wako nzima na damu na system nzima ya mwili unaanza kutegemea yale madawa. Baada ya pale unakuwa hauwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na madawa. Kwa hiyo mwanzoni wengi huwa wanakataa, wanasema hapana, mimi siwezi kuwa kama yule. Baadaye akishamuathiri bado anakataa, anasema bwana, mimi sijaathirika, mimi sio mwathirika, mimi ni mtu wa kawaida tu. Anazidi kudidimia afya, anazidi kuzorota, anashindwa kufanya kitu chochote, kula kwenyewe ndo hivyo, mpaka mwisho wa siku anafikia katika hali mbaya sana. Kinachotokea nini? Watu wanakuja wanajitokeza kwenda kumsaidia. Hapo ndo sasa unapokuja. Watu wanaojitokeza kwenda kumsaidia, yeye mwenyewe anakuwa wanaita, anakuwa kwenye state of denial. Yaani kwamba anakataa ule msaada. Kwa hiyo anajiona yeye bado yupo vizuri, hawezi kupewa msaada kwa sababu yeye sio mwathirika. Lakini watu wa nje wanamuona kabisa huyu mtu ameshaathirika. Kwa hiyo state of denial ndio inatokea kuwaathiri watu wengi sana ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Wanapelekea mpaka wengine wanafariki, wanapata vifo, wanafanya matukio ya ajabu na vitu vingine kama hivyo. Tumeona haya madhara. Kwa hiyo hiko kitu ambacho kinatokea waathirika wa madawa ya kulevya nacho kinatokea pia watu wa kawaida. Na wanakwambia mwathirika wa madawa ya kulevya hawezi kupona mpaka mwenyewe akubali, yani aone kwamba bwana, hapa mimi nimechoka na nahitaji msaada. Lakini kama nyinyi watu wa kawaida mkienda kumforce, mumpeleke sober house, sijui aende kutumia dawa gani, sijui nini, atarudi tena kule kule. Kwa hiyo kinachotokea hata kwenye mambo ya mahusiano, mambo yetu haya ya kufika kileleni, ni kwamba wanaume wengi huwa tunajidanganya kwamba tuna uwezo wa kuwaridhisha wapenzi wetu, tuna uwezo wa kuwaridhisha wanawake, yaani tunaweza. Lakini ukienda kupiga story na wanawake wengi, wanawake wengi hawajawahi kufika kileleni. Huo ndio ukweli. Yaani huo ni ukweli. Unaambiwa katika research iliyofanyika, utafiti ni asilimia kama, yani kati ya 21 mpaka 30. Wengi wanazungumzia, research nyingi zinasema asilimia 29 tu ya wanawake wengi ndio ambao wameshawahi kufika kileleni. Sasa hebu jiangalie, umeona hapo graph jinsi ilivyokuwa. Kwa asilimia 29, tuchukulie hata kama asilimia 30, inamaanisha asilimia 70 au zaidi ya 70 wanawake wote duniani hawajawahi kufika kileleni. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na mapartner wao sisi wanaume. Na hilo ndo kubwa sana. Poa poa. Kwa hiyo umepiga gunia ngapi? Kwa kitu kinachotokea ni kwamba watu wengi wanashindwa kupata msaada kwa sababu wanakataa. Kwa hiyo asilimia 30, asilimia 30, asilimia 29, chini ya 30 ya wanawake ndo wanaweza kufika kileleni. Maana hiyo ni shida kubwa sana duniani. Sisi wanaume ndo wenye shida sana kwa sababu sisi ndo mapartner, yani sisi ndo watu wa karibu nao, ndo waume zao, maboyfriend zao na hivyo vitu vingine.
Kwa hiyo kitu kikubwa hapa tunachojifunza nini? Kitu kikubwa tunachojifunza ni kwamba wanaume wengi tupo katika hali ya kujiridhisha sisi wenyewe kwanza, na pili tupo kwenye state of denial, yani tunakataa kwamba sisi sio tatizo, wanawake wenyewe ndio wenye matatizo. Yani sisi sio tatizo, inamaanisha sisi tunajiona ni vidume. Kitu ambacho tunashindwa kuelewa ni kwamba ukiwa unafanya mapenzi ni hali kubwa sana ambayo inakuja kutokea kwa ukiwa unafanya mapenzi, unatakiwa uwe kwa mwanamume kama mwanamume uwe na stamina. Stamina maana yake uwe na break. Mimi nazungumzia siku zote kuhusiana na break. Uwe na break itakayokuwezesha wewe uweze kustahimili lile tendo kwa muda mrefu. Wanawake wengi wanapenda sana kupata orgasm au kupata mshindo, piga bao kutokana na penetration, yani uume ukiwa unaingia kwenye uke, ukiachana na njia zingine ambazo wanazitumia. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kufanya maana yake ni kujiweka afya yetu bora. Afya yetu bora inafanywaje? Achana na stories za kusema kwamba eti oh sijui usipige punyeto, oh sijui unakula vyakula ambavyo, that's a bullshit. Watu wengi sana hawajui tatizo ni nini. Tatizo ni break. Break zinapatikanaje? Break zikifa hata kama kwenye baiskeli, lazima utafute break mpya uziweke. Kwa sisi wanaume kitu kinachokuja kwetu sisi, inatakiwa tutafute njia ya kutuwezesha kuweza kupata break zetu. Tusiende kutafuta breki kwa watu wengine, wanatupa tafu afu baadaye mwisho wa siku tukiwa hatuna hela, maanake hizo njia za kutupa tafu inamaanisha ni vidonge, dawa miti shamba na kitu kingine, havitoweza kutusaidia. Vitaweza ndio kutupa, yani ile kutusogeza tu, kitatusaidia kwenye show moja, show mbili, show tatu. Siku ukiwa hauna hela inamaanisha hautofanya kitu chochote. Nishatoa mifano mingi kwenye kitabu changu moja kwa kuhusiana na watu ambao kuna mtu ambaye alipata demo akaenda kugonga mambo, kufika kule anaangalia kwenye mfuko hana Viagra, ikabidi sasa nani aongope kwamba ana tumbo la kuharisha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua bila Viagra hawezi kupiga show. Sasa aibu kama hiyo ili kutoke, unatakiwa upate kitabu cha Kileleni pekee, nothing else, ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kitakachokuwezesha wewe uweze kufanikiwa kuwa na stamina, uweze kufanikiwa kuwa na break, uweze kufanikiwa uweze kufanya mapenzi zaidi ya dakika 30 ambayo itamwezesha mpenzi wako, mke wako, mwanamke wako, wowote ule haweze na yeye kufika kileleni, uweze kumridhisha. Hatutakiwi sisi kama wanaume tukatae kwamba tuna shida. That's the big problem. Hapo ndo tatizo kubwa ambalo tunalo. Tukishakataa tu kwamba sisi sio tatizo, hapo ndo shida ambayo inakuja. Lazima tukubali. Iko ni kitu kikubwa kuliko vyote. Lazima tukubali kwamba sisi ndio tatizo. Nimeshaelezea kuhusiana na aina ya watu ambao wana uwezo na sio. Angalia kwenye video zingine humu YouTube utaziona, lakini hapa nakuja kuelezea kwamba sisi ndio tatizo. Lazima tukubaliane na tatizo. Tukishakubaliana na tatizo, inakuwa ni rahisi sana sisi kuweza kuwaridhisha wapenzi wetu, inakuwa ni rahisi sana kuwafanya wawe na stress free, yani tuwatoe stress. Inakuwa ni rahisi sana mkeo kutochepuka, mpenzi wako kutokuwa na mpenzi mwingine. Maanake kuna watu wengi sana wameachwa kwa sababu hawawezi kuwaridhisha wanawake wao. Mtu anataka kwenda kuoa mwanamke anakimbia, anaenda kufuata mwanamume ambaye anamridhisha. Kwa hiyo tuachane na hiyo hali na nini, tukubali. Hebu tukubali kwamba sisi ndio shida, na tuweze kujirekebisha, tuweze kuwa na uwezo, tuweze kuwa na stamina itakayotuwezesha tuweze kukaa na muda mrefu. Baada ya hapo hivyo vitu vingine vyote vinakuja baada ya hapo. Baada ya kuwa na stamina, ukishaweza kuhimili tendo ndani ya dakika 30, ndani ya lisaa zima, yani wewe hivyo vingine vinafuata, vinakuwa ni ziada tu. Tutakuja kuelezana baadaye unaweza kufanya nini kama ndani ya dakika 30 mpenzi wako hajapiga bao. Hiyo ni shida nyingine sasa. Lakini 90% wengi ndani ya dakika 30 inatosha sana kuweza kuwafikisha unakoenda. Kwa guys, have a nice day. Kuweni makini na endeleeni kufanya kazi kwa bidii. Ciao.